Leo tarehe 10 mwezi wa 4 2023 majira ya saa 9 na dakika 45 alfajiri tumepokea maiti 13 zilizosababishwa na ajali ya gari aina ya Fuso iliyotokea katika maeneo ya Ndongosi na lilikuwa limebeba wafanya biashara waliokuwa wanatoka mnadani. Na katika maiti hizo 13 wanaume ni 7 na wanawake ni 3 na umri wao ni kati ya miaka 21 hadi miaka 50. Taratibu zote za kuwatambua zimefanyika na ndugu wameweza kuwatambua, na sasa hivi zoezi linaloendelea ni la kuchukua miili ya wapendwa wetu hawa kwa ajili ya kwenda kuwastiri.
Nilienda mnadani Ndongosi. Muda wakati tunarudi majira ya jioni, kuna mvua ilinyesha. Tulikuwa tunaelekea kijiji cha Namatui. Fika hapo darajani, ile daraja lilijengwa la juu. Vile vifusi walivyojazia ili kwamba ile daraja na kile kifusi, yani njia iwe sawa, kilikuwa ni bado hakijajishindia vizuri. Kwa hiyo gari baada ya kuvuka, yani imeshavuka ile daraja, inataka sasa ianze kugusa ardhi ya barabara. Tairi la mbele likamvuta, lilimvuta ile gari ikapinduka moja kwa moja, miguu chini, bodi juu, bodi chini. Kwa pale baadhi ya watu tuliokaa pembeni tukatoka ndani ya maji tukaanza kuwaokoa wenzetu. Baada ya kuwaokoa ndio wenzetu takriban kama watu 13 wametuacha dunia. Baada ya hapo jeshi la polisi na uokoaji likaja kuchukua miili ya marehemu, tukaja naye hadi hapo mkoani majira ya saa 10 kasoro.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.